Hapa ni Kisii Town. There is a problem in our country right now. We don't know whether this is, we can call it a fuel shortage, but ukiangalia vile wananchi wanateseka, mambo ya mafuta, tunataka kuuliza serikali, uko wapi? Where is the government? Serikali uko wapi? Wananchi wanateseka namna hii. Watu wanalala kwa petrol station wakitafuta mafuta. Hii ni nini? Mwananchi anateseka na kuna serikali ambayo imewekwa na mwananchi. Mafuta imeenda wapi? Mafuta imeenda wapi? Come. Hawa ni watu wamekaa hapa usiku wote wakitafuta mafuta. Makosa yao ni gani? Wamefanya makosa gani kwa serikali kuwatesa namna hii? Tuko na rais kwa hii nchi kweli? Do we have a president? President Uhuru Kenyatta uko wapi? Do we have a working government? Wananchi wamelala hapa usiku wote. This is crippling our economy, inaumiza uchumi wa nchi. Angalia hapa.
Sema kabisa, sema ni ukweli. Ama maneno ni ukweli vile unasema.
Sasa
Tumeumia.
Tangu mjana, usiku mjana.
Kisii town hakuna mafuta, watu hawawezi kusafiri.
Hakuna chakula cha
Hawa ni bodaboda ambao wanategemea mafuta kwa kazi yao. Wamelala hapa 20 kuanzia jana mpaka sasa.
Hakuna chakula. Kiongozi waambie.
Mbona mnahangaisha wananchi? Serikali, mbona mnahangaisha wananchi? We want the president to come out.
Tuko na serikali kweli?
Tunasikia kuna zile 36 billion zilitolewa, zimeenda wapi? Mbona kuna shida ya mafuta? Hao watu wamekaa hapa tangu usiku saa 3 usiku mpaka saa hii asubuhi.
Magari zimejaa kwa barabara.
Naumia bwana. Tumeumia, hasara ameumia.
Mbona tuumie na tuko na serikali?
Tumeumia.
Mbona tunaumia?
Tumeumia.
Imagine kuna mahali unaenda unauziwa 300 shillings per liter.
Barita.
Lita moja 300 na serikali iko.
Mugambi bwana.
Tunataka serikali itoke leo hii to address this situation.
Sisi tuna shida bwana, mwananchi anaumia.
Mnamuumiza mwananchi.
Ilihali mwananchi hana makosa yeyote.
Wajana
Abantu bachandegete bosongoga.
toko bakira chikura bachikuragera
Abantu bachandegete bosongoga. Nonye n'abarayi bari bachorire nkaimole.
ayo kwara mengi makuta kwa
Mukwanega. Amafuta naro kiri gintu. Mafuta ndio kila kitu. Bila mafuta hakuna maisha.
hatuwezi survive.
Batotebi ngitokoreteke.
Ukitokore teke Kenya.
Wananchi wamekosea nini serikali na watesa namna hii?
Watuambie ukweli.
Kama mwananchi yeyote.
Mlichaguliwa mkaweka madaraka, mwezi kusuluhisha shida ya mafuta.
Viongozi wanapigiwa kura, wanaenda kukura huko Nairobi.
Mumeficha mafuta wapi? Zile mabilioni 36 bilioni mlisema siri, mlisema mmepeana. Mafuta iko wapi? This shortage is going to kill people. Kuna watu wanataka kupelekwa hospitali, hakuna mafuta, watu wanakufia kwa njia. Magari zimesimikia kwa njia.
Watu wako na vibuyu.
Na kuna serikali iko State House.
Tumeumia bwana. Sisi wananchi.
Tumeumia bwana.
Angalia hapa, watu wamelala hapa usiku wote.
Oya, serikali tunaumia, tunaumia kuumia bana.
Tunalia, tunalia, tunalia. Hata
Ongea kabisa.
Abakungu ng'anya, abakungu ng'anya bale kunyumba. Abakungu ng'anya bale.
Zaliwe hatujawahi ona hivi. Tumeumia bwana, sisi wenyewe.
Mabibi watahama manyumba zetu.
Sisi ni maasura, tumeumia.
Watuache sababu tuko hapa, hatutoki hapa. Mabibi watazama kwa tuko manyumba zetu sababu hatutoki hapa. Kila siku tuko hapa. Tunasubiria mafuta yenye hatuoni. Tunasubiria wakifika wakati mafikio wanasimamisha, wanasema mafuta yameisha. Twende wapi? Kama Ushuru hatulipi, tuambiwe tuanze kulipa basi. Gavana wetu atuongeleshe, kama hatuongeleshi tutajua sasa hatuna hata gavana basi. Tunahitaji gavana aongee mwenyewe.
Kuna parliament kwa hii nchi, parliament ingekuwa imekaa kwa dharura. Leo hii kuwe na mafuta kila mahali. Sasa mnafikiria mwananchi ni mnyonge, hawezi kujitetea. Sasa watu kama hawa wanasumbuka namna hii, ni nani atawatetea saa hii?
Wengine walioa juzi.
Eh?
Wengine walioa juzi, mabibi wataenda, wenye walioa juzi na mabibi hawakuli. Si watu wanawake watahama. Already wamehama sababu hakuna chakula. Mwanaume aingie kwa nyumba, kutakuwaje?
Sungire binyoro. Raundi entoliko bakura.
Hapa Kisii mzima mafuta inapatikana, sijui ni hapa Delta. Hapa Delta kuna mafuta lakini huwezi wekewa. Maana ni chaos. Ni chaos. Watu wako na pesa, hakuna mafuta.
Hiyo habari mfikie Mheshimiwa Rais.
Sisi hii nchi tuko na rais anaitwa Uhuru Kenyatta. Ajitokeze aongee kuhusu haya maneno. It is so painful. Watu walikuwa wanataka kusafiri tangu jana, wako hapa. Hizi magari zimelala hapa. Hizi hawa wamelala hapa.
Mpaka kwenda huko juu.
Tumeshinda hapa. Kuonyesha watu hiyo vile magari zimejipanga.
Sika kwenda huko juu.
Angalia hizi ni magari zimekuwa hapa. Hii ni kuanzia laini inatoka pale. Laini inaanzia pale. Ono. Chanokie. What kind of problem is this? Who will solve this problem? Eh? Si ati mafuta iko. Lakini sijui wameficha. Mali unapata inauzwa ni bei ghali. Sasa cartels wameingia ndani, serikali haisemi chochote. Hao watu wamekaa hapa usiku wote. Na kuna uongozi katika nchi. Kuna uongozi katika nchi ambao wanafaa kushughulikia mambo ya mafuta. Wagonjwa watafika aje hospitali? Vitu vitasafirishwa namna gani kama hakuna mafuta? Mafuta ndio kila kitu. It's a big problem.
Yani simple mathematics, simple don't understand.
Watu wanatafuta mafuta na vibuyu. Eh?